Yeah, hii hapa ni harakati za Bongo, sehemu ambapo napata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuko na meneja wa Lavalava ambaye alikuwa mwanzoni meneja wa Harmonize. Tutapata piga naye story kujua ni kwa nini ameshift kutoka kwa Harmonize na kuja kwa Lavalava. Mambo vipi?
Bwana poa mshaji wangu.
Kama kawa ambao hawakujui sura kama wanaifananisha, hebu waambie ni nani?
Kama kawa. Bwana mimi naitwa jina langu naitwa Muhammad Salum almaarufu Ricardo Momo. Au ukipenda Tiari Joe, Di Momo, ukipenda Azesan, ukipenda Santos, ukipenda Leite, yote majina yangu hayo.
Hapa katikati kuna ngoma niliona umeachia kama kaswida. Ikoje hiyo?
Ile sio ngoma bwana, ile kaswida bwana. Yaani ni mawaidha kwa ajili ya ukumbusho kwa ndugu zangu Waislamu kwa mwezi ule wa mtukufu Ramadhani. Tukaamua kufanya kitu ambacho tukumbushe Waislamu zetu. Jamani, miezi 11 tumeishi katika njia ambayo sio nzuri. Basi kuna mwezi mmoja huu umekuja una faida hizi na hizi na hizi, na kweli faida nilizitaja pale kama ulisikiza vizuri. Lengo ni kwa ajili ya kutaka sisi tupate msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutusamehe kwa yale yote tuliyofanya miezi 11 iliyopita. Ujumbe ndio hii ni kaswida bwana, sio nyimbo bwana.
Tutaendelea kusikia tena kaswida nyingine zaidi.
Inshallah pa majaliwa kama zitatokea nafasi kama tunafanya, lakini lengo lilikuwa Yesu kitu kizuri akipangwi, kitu kizuri hutokea tu. Ile ilitokea. Kwa hiyo siwezi kusema nitapanga kipi kitakuja, hapana. Na ile yenyewe ukiangalia vizuri zaidi kwamba muda wake ulikuwa ni bado ile, sababu ile tulitoa tayari Ramadhani ishaanza. Nafikiri sasa Ramadhani mwakani ndio itaiti zaidi, pale ilikuwa bado pale.
Tuzungumzie huko sasa kwenye muziki wetu. Mwanzoni nilikuwa nakuona na Harmonize, lakini sasa hivi umekuwa meneja wa Lavalava. Kuna utofauti kati ya wewe na Harmonize?
Hapana. Kwanza mimi unapomtaja Ricardo Momo, ni meneja wa Wasafi, sio wa msanii. Mimi ni meneja wa Wasafi. Kuna haki ya kumsimamia msanii yoyote yule nitakiambiwa na management nimsimamie. Mimi ni mfanyakazi niliajiriwa na kampuni ya Wasafi, WCB Wasafi, ambao CEO wake ni Diamond Platnumz, afu kuna big boss ambao kuna Salamu, kuna Tale na kuna Mkubwa Fella. Kwa wao wana mamlaka ya kuniambia mimi nifanye kazi na msanii gani. Sina la kupinga. Mwanzo wakati Harmonize anatoka, mimi ndo nilomchukua Harmonize, nilompigania Harmonize mpaka unavyomuona hapa Harmonize anafika hapa. Ni story ndefu. Kwa hiyo kwa kile nilichokifanya ikabidi uongozi ukasema sasa itabidi safari naye huyu ya kwenda kwenye mafanikio uanze naye safari moja. Hawakusema kama utakuwa naye mpaka lini. Wamesema nianze naye safari moja.
Lavalava sasa.
No, sio Lavalava, Harmonize. Nikaanza naye. Wakati mimi sijui chochote naye hajui chochote, tukaanza wote. Tumekwenda, imefika pindi uongozi wakaona sasa kazi yangu ninayoifanya na Harmonize kafika wapi. Wakasema tuna kijana mwingine yupo anahitaji naye ashikwe, apelekwe pale, apelekwe kwa Harmonize. Jukumu hilo wameliangalia, nani tutampa? Wakaona wewe unaweza Momo, na kwamba mchukue huyu umtoe hapo umpeleke sehemu nyingine. Nafikiri unaona kazi yangu naifanya kwa Lavalava. Nafikiri unaona kijana alivyokuwa na sasa. Hili ndio jukumu langu ndani ya Wasafi mimi, kuhakikisha kwamba kumtoa mtu sehemu fulani kumpeleka sehemu nyingine.
Sasa kwa nini nakuja baada ya kupata matunda kwa Harmonize alafu wewe tena unashuka haufaidi yale matunda ambayo umeyatengeneza?
Nani alikwambia sifaidi matunda? Mimi leo hii na Maki X ile. Unajua kama ni mchango wa Harmonize? Inafika pindi mwanadamu usiangalie ruti zile, kusafiri na msanii siku hizi kwenda naye wapi, siku kwenda hapana. Unaangalia unachokiingiza. Mimi napata kwa Harmonize hela. Na kwa sababu wasanii ni wengi Wasafi, uongozi ulikuwa ni mdogo. Tale, Salam na Mkubwa Fella hawezi kusimamia kwa wasanii wengine. Wao kazi yao ipo kwa Diamond. Wasanii wengine wana majukumu na watu wengine. Kwa wasanii walikuwa ni wengi. Sasa ikafika pindi wakasema sasa inabidi uongezeke uongozi mwingine ili uweze kuwasaidia hawa. Sababu mimi ilifika pindi kabla ulikuwa unaona nipo na Harmonize, lakini akiwa na show na Lavalava naenda naye. Akiwa na show Rich Mavoko naenda naye. Alikuwa akiwa na show si Mbosso, nakumbuka Mbosso ile nilikuwa nazunguka naye. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na cover sehemu zote. Lakini akatokea kiongozi mwingine ambaye ameongezwa. Wakasema huyu tumpe nani? Mimi nikasema sikilizeni, huyu apewe ya Harmonize. Alipofika Harmonize sasa anahitaji kupewa mtu wa aina yote ile, sababu kushafika sehemu kubwa zaidi. Ila hao wengine wanahitaji kupewa watu ambao tuna uzoefu, tuweze kutoa sehemu fulani na kupeleka sehemu nyingine. Ndio maana nikasema naomba mchue kijana Lavalava, nimsimamie official kama mimi.
Yeah.
Kwa nafasi yako sasa hivi kwa Harmonize bado ipo na ipo sehemu gani?
Nafasi yangu mimi ipo ni kubwa. Yaani kama unavyoona manager, Diamond ana manager ngapi? Diamond ana Salamu, ana Mkubwa Fella, ana Tale. Na wote viongozi wake hao. Anaposafiri kwani ushakumwonaga Tale mara nyingi akasafiri na Diamond au Mkubwa Fella, ushakumwona? Cha msingi kwenye kazi kuhakikisha mfuko unaingia. Kwa mimi sasa hivi kazi yangu nimekaa, nipo kwenye laptop, natuma vijana.
Okay. Kuna watu wanasema bado labda lugha kidogo inazingua, ndio maana zile safari za nje za Harmonize wewe unakuwa kama huonekani.
Kiingereza? Sasa kizungu ni Kiingereza. Kwani mtu akiamba anataka kama atasema Kiingereza sinampiga na Kiswahili tu. Kwani mimi bubu? Wewe mkongea tu. Sio lugha, unajua ifike pindi mwanadamu lazima utake msaada. Ukitaka kupata cha peke yako hauwezi kufanikiwa. Hata Diamond angekuwa anataka yani awe yeye kama yeye, asingefika hapa alipofika. Lakini ikafika pindi kahitaji naye apate support. Kwa hata sisi kwenye uongozi, msanii unatoa kifika, hauwezi kuwa peke yako. Lazima uongeze watu wengine. Na hao wanaongeza lazima waje wenye faida, ambao sio eti wawe nacho kama ulichokuwa nacho wewe. Wawe ambacho wana zaidi, yani wawe na cha ziada ambacho ukiunganisha na chako wewe inakuwa zaidi. Tumegawana majukumu bwana, ndugu yangu sikiliza. Tunamtaka mtu fulani ana faida hizi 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 na hizi, sawa. Tukafika mpaka pale akaja bwana, sasa jukumu la kusafiri na wanasikiza. Mimi siangalii kusafiri, mimi naangalia jukumu la kuingiza pesa, familia iende chooni, familia ile. Basi kama basi ile ile uzunguke naye. Lakini wakati huo anazunguka na Harmonize, kuna vijana wengine hapa wapo hawana watu, hawana pa kushika. Na mimi nina mbavu kubwa na mwili mnene, kwa nini siwashike? Nikamwambia kijana, nikamwambia Harmonize, nikamwambia Lavalava, tatizo nini? Shika bega. Kijana akashikilia bega, huyu hapa haina shida.
Okay. Challenge ni nini sasa kusimamia vijana kama hawa na kuwafikisha hapa ambapo wanafika?
Challenge yani kikubwa mno ambacho nilichojifunza katika labda niwaambie labda umeneja ulivyo ugumu wake. Umeneja kazi yake ni sana kubwa. Umeneja ni kurahisisha kazi ya msanii. Unapokuwa ni meneja kazi yako ni kurahisisha kazi ya msanii. Sababu msanii kazi yake ni kutunga nyimbo, akishatunga nyimbo, yani kazi yake ni kutunga nyimbo nzuri. Afu kuhusu swala promotion kile kitu ni kazi yako wewe meneja. Amna kingine, ugumu unapokuwa hususani kama Wasafi, unatakiwa ni kila siku ya Mungu ni wewe ubongo wako yani. Leo simeamka saa hizi, basi nikienda kulala, nikiamka tu ni update tena ubongo, yani niwe na akili mpya. Ndio meneja wa Wasafi. Yani kila siku una akili mpya. Ukisema ubaki na akili ya jana tu, I say unaachwa nyuma.
Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza sasa kwa meneja wenzio pamoja na Watanzania na mashabiki wa wasanii wako?
Mi labda nianze kwa mashabiki. Mashabiki ndio watu muhimu sana katika jambo lolote duniani. Si mziki tu, kitu chochote kile. Nafikiri kama uliona mfano wake tu juzi Harambee Stars walifanya kiingilio bure. Mechi ya ilikuwa Kenya na nani ile na Ethiopia. Na kweli kiingilio bure kimewapa faida. Faida nini? Kwa sababu ya uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo shabiki ni mtu mwenye faida kubwa sana kwenye jambo lolote lile. Kwa mimi nachoomba mashabiki waendelee kutusupport. Waendelee kujitolea kwa ajili yetu sisi. Waendelee kusupport vitu vyetu vizuri. Na sisi tunawaahidi kwamba hatutoangusha, tutazidi kuwapa vitu ambavyo nafsi zao hata akikaa majumbani ana haki ya kushabikia kitu fulani. Yaani mtu hata kama anashabikia ameshipa na mtoka, anashabikia kitu ambacho kina haki. Asionekane mwandazimu. Unajua unafika kipindi mtu anakushabikia mpaka watu wanamuona kichaa. Anaona, sababu yeye, anashabikia nini sasa kile? Yaani kuna watu wanaangusha tu hao, mpaka mtu anaona, sasa jamaa anashabikia nini huyu? Mpaka yule bado anashabikia tu. Ukate tamaa, sasa sitaki iwe hivyo. Yaani sisi nataka kwamba kila siku ya Mungu mtu ana nguvu ya kushabikia. Kila anapoamka anakuwa na nguvu ya kushabikia kwa kufanya kazi safi na bora zaidi na zenye maendeleo na zenye faida kwetu na wao pia mashabiki wetu. Naam. Kingine labda kwa nasema management. Naambia jamani management kwamba unapopewa jukumu la kumsimamia msanii, I say ni jukumu kubwa sana. Watu wengi wanajua labda ukishakuwa manager wa Lavalava, wewe kazi yako kupokea simu, madem, starehe. Hapana. Meneja anatakiwa ndio uwe mfano kwa msanii. Sababu wewe unakuwa ndo mlezi, mzazi wa ule msanii. Kwa lazima wewe una maadili mazuri ambayo hata msanii mwenyewe akiona, ukimuelezea mfano, Lavalava usinywe pombe bwana.
Pombe ina madhara haya, sababu anaona kweli wewe unywi pombe. Sasa wewe unaambiwa baba usinywe pombe huku umeshika safari, umeshika sui chupa lako la pombe. Baba acha kulewa bwana, haipendezi.
Lakini anze mfano kwako.
Yani mfano kwangu mimi, Lavalava muombe Mungu. Unaona, muombe Mungu. Naomba Mungu mwenyewe tu ati muombe Mungu mwenyewe ndio mtu wa kwanza kwenda kwa sangoma. Unataka muombe Mungu, anaona ishara kweli meneja yangu kule naomba Mungu.
Sangoma nyinyi hamuamini kwa Sangoma kweli?
Nini ushirikina? Ushirikina upo, ila kwa imani na dini ambayo tusiuamini, kwa sababu ukishaamini ushirikina tu utamsahau mpaka Mungu wako.
Wewe ushafanya hivyo vitu?
Mungu anisamehe. Yaani mimi ni ushirikina. Mimi shekhe wangu, mimi na imani ya dini. Naamini sababu Mwenyezi Mungu ameshatupa kinga zote tunazijua yeye kwenye Qur'ani yake. Kashatuambia kabisa, bwana ukitaka jambo fulani sikupate soma sura hii, ukitaka hiki soma sura hii. Sasa nikiamini, sababu unajua ukiamini ushirikina unakutoa kwenye ramani. Ndio hata ukijikwaa tu simu kwa mganga, babu nimejikwaa vipi hapa? Sina nafasi hiyo, sina wallahi.
Kuna jamaa atakuwa anakutafuta.
Babu we, nimeamka hapa asubuhi mbona nimekaa hivi? Yaani unakuwa ni wewe kazi yako ni wewe. Ani tena Mungu ushamsahau tena. Ani wewe unadili na binadamu mwenzio.
Bali dunia kwa binadamu.
Sasa hii ndio shiriki kubwa ambayo Mungu haitaki. Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye kila kitu, na Mwenyezi Mungu kila mwanadamu kishamkadiria riziki yake, hata ufanye nini. Sometimes sasa angalau ilivyo vitu vingine. Sangine kipindi ambacho wewe ndo Mungu anaanza kukupa sasa, wewe ndio umeenda kwa mganga.
Unahisi kwamba jamaa ndo.
Kwa akili zako naamini mganga kukufanikisha. Kumbe ile neema unaipata unampa mganga si milioni 2 milioni 3, baadaye uichukue ukapeleka watu yatima, wewe ndio kumpa mganga kwa imani zako kuwa ndogo. Jambo mzuri eh? Kwa hiyo ila shiriki.
Harakati za Bongo. Yo.